Kiukweli ndugu zangu, kwanza nitambue uwepo wa wenzetu kutoka mawakala wa misitu Tanzania kanda ya Mashariki, lakini pia wa kutoka hapa wilaya ya Kisarawe. Lakini kipekee kabisa nitambue pia uongozi wa wilaya yetu ya Kisarawe. Tuko na katibu tawala pale, naomba anyoshe mkono, yuko kwenye simu, Bi Mwanana Msumi, katibu tawala wilaya. Lakini pia nilimuona mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Jumuiya ya Wazazi, Mzee Uchele, nilimuona kama yuko around hapa. Mzee yule kule nyuma. Mzee Uchele na yeye ni msanii. Umesikia raha kushangaa shangaa na wewe. Maana na hao ni vivutio. Lakini pia kipekee sana ndugu zangu nitambue uwepo wa viongozi wa Chama cha Wasanii mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zake zote na wasanii wote ambao umeweza kufika leo hii kwenye wilaya yetu ya Kisarawe. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui naongea nini, nimefurahi sana. Yaani sana sana. Unajua asikwambie mtu mafanikio ni watu. Mafanikio ni watu. Hakuna mtu anafanikiwa peke yake. Na kuna msemo unasema ukitaka kwenda kupiga hatua nenda mwenyewe. Lakini ukitaka kwenda mbali sana nenda na watu. Na watu ni hazina. Kitu mlichokifanya leo kwenye wilaya yetu ni cha kihistoria kabisa. Hatujawahi kupokea wasanii wengi kiasi hichi. Mzee Uchele utaniambia kama naongea uongo. Yaani wasanii wa Dar es Salaam mmekuja kuweka historia ndani ya mkoa wa Pwani, ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe, ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kisarawe. Na alama mlioiweka leo hii haitafutika kamwe, kwa sababu mmeweka historia. Na mimi nasema hivi, kama watu walikuwa nafikiria huko nyuma wasanii hawatupendani, wakiona hivi lazima wajue tofauti. Kama huko nyuma watu walifikiria kina mama, kina dada, vijana hatupendani, wakiona hivi lazima waone tofauti. Tanzania sasa ni ya tofauti, tunapendana, tunashirikiana, tunainuana, na mfano hai ni huu hapa mliofanya leo hii. Kwa sababu mimi naamini mlichosukumwa nacho sio kwamba, kwa sababu kuna maeneo mengi mngeweza kwenda, kuna wilaya nyingi, kuna halmashauri nyingi, lakini mmesukumwa zaidi pia na upendo. Wakala wa Misitu Tanzania TFS kwa kushirikiana vizuri na uongozi wa wilaya kuboresha lile eneo, kuongeza miundombinu, kutoa hamasa, nadhani tumeshirikiana vizuri. Na harakati zetu zote matunda yake ndio haya, kwamba watu wanabali makundi mbalimbali yanavutika kuweza kufika na kutalii ndani ya nchi yao. Na mimi niwaambie, yani katika watu ambao wametalii zaidi hapo, huko nyuma ilikuwa ni wazungu zaidi, lakini sasa hivi ni Watanzania ndio wanaongoza. Na hicho ni kiashiria kwamba hamasa inayofanywa na wizara husika ya utalii na maliasili kuhamasisha utalii wa ndani inaitika. Na sasa hivi tunaona faraja, tunafurahia, tunajivunia rasilimali nyingi nzuri tamu ambazo tunazo kama nchi. Ndugu zangu, kuna nchi wanatengeneza, si unajua kuna maeneo wanatengeneza mpaka bichi feki, wanatengeneza mpaka miti feki, misitu feki. Naongea uongo mamangu?
Ni kweli kabisa.
Sisi tunayo hapa ya kiasili. Sasa kama tunayo ya kiasili, kwa nini tusijivunie? Ni lazima tujivunie, na mimi nafarijika sana kwa sababu na nyinyi mmejivunia, mmefika hapa mkajionea, na mimi nawaomba pigeni picha za kutosha.
Asante sana. Hiyo tena kazi yetu.
Yaani leo ni siku ya mauzo. Yaani leo ni siku ya mauzo, siku ya kujiachia. Mimi nawahakikishia tu ulinzi.
Asante, asante sana.
Ulinzi upo wa kutosha. Kwa hiyo nyinyi furahieni.
Jina naitwa Ana Lauo. Nafanya kazi Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania makao makuu ya Dar es Salaam kama afisa masoko sehemu ya utalii. Hapa tuko katika eneo la hifadhi ya mazingira asilia ya Pugu Kazimzumbwi. Eneo hili ni eneo ambalo limepandishwa hadhi kuwa msitu wa mazingira asilia, na eneo hili ni moja kati ya maeneo 20 nchini ambayo yana misitu ya aina hii. Ndani ya msitu huu wa Pugu Ukitembelea utaona vitu vingi. Kuna bwawa la Minaki ambalo ni kivutio kikubwa. Kuna mti wa mpugupugu ambao ndio umebeba jina la Pugu Kazimzumbwi, lakini leo mtauona ule mti ambao ni mpugupugu. Pia yupo yule panzi ambaye ana rangi ya bendera ya taifa. Kama mtabahatika kumuona mtamuona, lakini kama hamtamuona leo mtakuja siku nyingine ambao ni msimu wake mtampata. Lakini pia mtatembelea eneo la makambi ya kupumzika ambalo kuna makambi ya bambu, tunaita bamboo camp. Mtaona mianzi ambayo nadhani hamtakuwa mmeshawahi kuiona. Ina mita zaidi, urefu wa mita 20 kwenda juu. Pia mtatembelea vivutio, sehemu za kuona mbali, viewpoint. Pia yapo mapango ya popo ambayo pia mtaenda kutembelea siku ya leo, mtajionea. Lakini pia iko sehemu nyingine ambayo unaweza ukaona mbali sana mpaka Kibaha.
Mbele ya mwanangu akiwa ni mkuu wa wilaya. Hii ni mara ya pili nimekuja Kisarawe, na wale wenye kumbukumbu nilifanya kazi pale ofisi ile pale mwaka 71, 1971, administration ofisi ya kilimo ilikuwa pale. Kwa hiyo mara ya mwisho pale nilikuja nikaichungulia nikakumbuka alivyokuwa hapa. Jamani, ninachokisema mimi baada ya shukurani ni kwamba tumepewa hizo fursa, lakini tusiziharibu. Tusiziharibu hata kidogo. Leo tunakokwenda huko tufuate mataratibu tutakazopewa, usiguse mti huu, usivunje kitu hichi na kadhalika. Tutuache sifa nzuri, tusiwache uchafu.
Kuwa naye nadhani pia ndio maana tumepata unafuu mkubwa zaidi. Nimekuwa nikija Kisarawe kila mara. Kwa hiyo mimi ni mwenyeji huku na huku kote nimeshawahi kutembelea. Vile vile mkumbuke mimi katika kiwanda cha Bongo Movie ndio msanii pekee niliyofika kilele cha mlima Kilimanjaro.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.